Acha niwaambie, anataka kutuweka sisi katika ile minyororo ya utumwa, na hatuwezi kukubali. Miaka yote hii wamechukua deni, wamejenga sehemu chache za Kenya, wakaacha Waturkana, wakawacha Wasamburu, wakawacha Wamasai, wakawacha Waburji, wakawacha Wasomali, wakawacha Wapwani, wakawacha Warendile, wakawacha majamii na kaunti tofauti nje ya serikali na nje ya maendeleo. Leo wanamwambia William Ruto asijenge hii Kenya. Wanamwambia William Ruto asilete ushuru. Akileta ushuru ni shida. Akichukua deni kwa Ndindi Nyoro ni shida. Akisema tuchukue rasilimali tupate pesa kidogo ufadhili kutoka rasilimali zetu ni shida. Ndindi Nyoro na wenzake kama yeye wanataka kuhakikisha yule Mturukana aliyoko Lokichogio asifikiwe na barabara, asifikiwe na stima, asifikiwe na maji, asifikiwe na elimu, ili wao waendelee kudhulumu Wakenya wengine. Na William Ruto amesema hiyo haiwezekani. Sisi hatuwezi, sisi tutahusisha kila Mkenya, barabara zitafika kila pembe. Vile Sanga alisema ma university imerudi hapa, barabara zimerudi, na Kenya nzima kuna barabara zinaendelea na zitaendelea kuendelea. Na kwa mapenzi ya Mungu, sisi hii safari ya 2027 tumemaliza. Tunawaomba tu tushirikiane kwa safari ili mujiandikishe kura na mujiandikishe ID na mujiandikishe kura. Na wale watu hawana namna ya kutushinda. Sisi hatuwezi shindwa na watermelon. Nyinyi ambao mnajua Kenya, nenda mkaangalie maendeleo ya watermelon kwao nyumbani. Na amekuwa waziri, amekuwa mbunge, amekuwa waziri na amekuwa makamu wa rais. Hata clinic ya uchawi ya kufungua ile ambayo anaweza kusema ukuje tukuangalie, mchawi akwambie leta kuku tukutibu, hata hiyo kliniki ya uchawi ya kufungua. Uliza mtu yoyote anataka Tseikuru. Hata ile TTC iko pale alijengewa na Sally Kosgei alipokuwa Minister for Higher Education. Alafu leo anatuambia Kenya anaweza ijenga yeye. Kitu ulijenga peke yake ni nyumba yako hapo Tseikuru. Sisi hatujengi nyumba zetu peke yake, sisi tunajenga nyumba za wengine, affordable housing, mabarabara na mengine. Kwa hivyo hatuwezi tishwa na mama kama anaitwa Martha Karua. Hata katika polling center yake hakuna kura alipata wakati alifanywa running mate. Na wale mnamkumbuka Martha Karua, hakukuwa na mama wakati wa utawala wa Kibaki, alikuwa jeuri na kiburi na aliiba kura na alisukuma kila mtu na akaleta ule uhasama kama Martha Karua. Ati leo yeye anatupa sisi mwongozo ya mambo ya good governance. Unaweza kutuambia sisi mambo ya good governance kweli? Na sasa yuko yule mwingine wazimu wa Munyoro. Nchi ambayo ushirikiano ni wa Munyoro, Kalonzo na Martha Karua, alafu ongeze hapo Matiang'i, si tumezama? So tunawaomba, si hatuna hofu wala si hatuogopi. Sisi tunawaomba nyinyi tu mshirikiane, tusimamishe hii serikali, ndio imeleta mageuzi makubwa ndani ya hili taifa la Kenya.